Karibu Wangino Media, na leo tuko na shabiki wa Yanga kindakindaki hapa kupata maoni mmoja mawili matatu kwa mchezo wa jana makundi. Eh bwana, mambo vipi?
Shwari ndugu yangu.
Unajisikiaje na hali?
Nimejisikia yani maumivu kidogo baada ya timu yangu kutolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa.
Lakini kwa maneno ya msemaji mlikuwa mmejipanga
Tulikuwa tumejipanga, ila katika kujipanga kwa kuna kudraw na ndio imetokea.
kwa mchezo ulivyokuwa, nilivyouona na wewe ulivyouangalia. Yanga alikuwa amejiamini kupitiliza, lakini unasema kuna matokeo matatu. Mpira wewe ulionaje mchezo?
Ni kweli tulijiamini, ila katika kujiamini si tukajiamini kupitiliza, na katika benchi, yani benchi la ufundi na wao kidogo walijaribu kuzingua.
Wapi wamezingua benchi la ufundi?
Pale kuna nafasi ambao wamejaribu kama kumwanzisha Kennedy Msonda. Msonda hana move sana ya kusema yani atakutolea matokeo jinsi utakavyotegemea.
Kwa maoni yako kocha angemwanzisha nani pale kwa Msonda?
Pale mimi yani ingelikuwa mimi kama nao wananisikia, yani ningekuwa kama mimi, hata mechi ya jana Aziz Ki angeanzia benchi, yani pale ningeanzisha Pacome Chama.
Kuna nafasi nyingi sana Yanga amezikosa, nyingi mno. Ukiangalia kipindi cha kwanza Yanga alikuwa anafika sana golini kwa mpinzani wake, lakini alishindwa kuzitumia nafasi. Unadhani walikuwa mawapi?
Asante mtangazaji. Yani tatizo liko hivi, kama engineer ananisikiliza, mimi ni mshabiki wa Yanga, ni ile kufa na kuzikana. Kama ananisikiliza, yani Yanga bado tunaferi upande wa pembeni. Hatuna winga wa kufoji, yani wa kufoji kwamba huyu yani angalau iwezekane nipate penalty, yani kama unavyoona mchezaji huyu wa Simba nani Kibu D. Yule anaforce. Kwa hiyo mimi naomba kama engineer anatusikia, si ambao tuko huku mashabiki, yani tunaumia kama hapa leo mimi nimeumia kweli. Yani atutafutie winga za pembeni, yani yenye kulazimisha hata kama haiwi iwezekane winga. Kinani jana nani kaferi kabisa nani Boka kaferi sana.
Nani?
Ni mchezaji ila hana makeke, yani makeke, yani unajua na mpira unahitaji makeke. Mbwembwe kibao, yani usumbu.
Imeonekana maana Pacome kocha hajamwanzisha kipindi cha kwanza, amekuja kumuingiza kipindi cha pili. Pengo lake limeonekana.
Kocha kwa kweli, kocha hapo niliona kama amezingua hivi. Alizingua. Yani tulikuwa kwenye hatua moja ambayo ni nafasi ambayo ilikuwa inatuhitaji sisi. Sawa, tupate ushindi. Kwa hiyo hata kama Pacome alikuwa ni mtu wa nafasi ya kwanza kwanza. Yani kipindi cha kwanza hapo ndo tulipofeli. Ilikuwa itakuwa ile kipindi cha kwanza tukitumie ipasavyo. Sio ile unategemea kipindi cha pili ndio utafute matokeo. Hapana, hapo kocha alikosea.
Sio sahihi kabisa. Lakini pamoja na hayo yote, kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa jana uliona mchezaji yupi alikuwa anajitoa kwa timu?
Kwa timu kwa jana mchezaji mmoja mmoja aliyekuwa anajituma ni Kibwana.
Bwana
Bwana kwa kweli amepambana.
tuma sana.
Big up sana sana. Kibwana Shomari kapambana, ila basi kuwa bahati.
Haikuwa bahati. Leo anacheza mtani wenu Simba, yuko dimbani, anakamilisha ratiba yake tu, ameshafuzu. Kwa mchezo wa leo unaonaje?
Hayo mashindano sisi tumecheza mpaka fainali. We mwenyewe mtangazaji ni shahidi.
Kama mmecheza mpaka fainali kweli?
Fainali shirikisho.
Ndio.
Sasa Simba hatujajua.
Ndio.
Mimi kiundani zaidi siwajui sana. Ila mimi nawatakia kila laheri, tuone Watanzania kweli watafanya nini hawa Simba waliobakia kwenye machuano ya watu walioshindwa.
Gusa achia, twende kwao, imebaki nyumbani.
Imebaki nyumbani.
Mnajipanga kurejea kwa ligi mwezi wa pili.
Awamu inayokuja ishara tutakutana tena klabu bingwa.
Kwenye ligi mtaweza, mtani wenu anaongoza lakini
Kwenye ligi ya ndani kwa kweli mtani atasubiri. Hapa kwa kweli yani atakula kwa macho.
mnagusa achia mna.
Yani ile gusa achia bado tunatembea nayo, ni mwanzo mwisho. Hii ligi ya ndani hiyo atakula kwa macho. Wao waende kule watu hawa kwanza.